Tena narudia, Raila atasikwa, atamuka, na hata wale waliokufa atafufuka moja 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 moja. Hivyo ndio watu tajua kweli maandiko ni ukweli, ndio watu tajua wao wahubiri wamepita Yesu namna gani. Hao ni watafuta pesa kwa jina la Yesu.
Bishop anaamua tu anapiga Kasongo injection from the beginning up to the end. Yaani unadhani injection inaenda kuisha, ingine inatokea. Unadhani injection inaenda kuisha, ingine tena inatolewa kwa Bible. Unadhani injection inaenda kuisha, ingine inatolewa kwa historia.
Kila mtu amedungwa yake. Mnatoka huko mkienda mkisema kwani tuliita nani? Umesikiaje? Huyo pastor ni mzuri. Mungu akubariki sana pastor.
From those who are looting everything from us, from county level to everywhere. If there is anyone here, I want us to make a testament. I want us to make a testament with the people of Kenya. If there is anyone here, at whatever level, be you a governor, be you an MCA, be you whoever it is who has looted this country, you know you stand the chance of being condemned.
Who is that bishop?
It's about to go down.
Yani mtu bishop anaamua tu anapiga Kasongo injection from the beginning up to the end. Yaani unadhani injection inaenda kuisha, ingine inatokea. Unadhani injection inaenda kuisha, ingine tena inatolewa kwa Bible. Unadhani injection inaenda kuisha, ingine inatolewa kwa historia. Who is that bishop? By the way, yani the committee which was arranging this funeral, yani waliona tu wachukue uja. Hebu imagine as a funeral committee mnaamua mchukue bishop, sawa? Haya, huyo bishop instead yeye kukuja kuwa praise hapo aseme by the way asanteni sana kwa kunichagua. Hapana, anakuja anaanza ana inject from the highest office.
Huyo pastor mwenye amehubiri Nyayo huyo. Tupatie namba yako tukuwekee sadaka ya hii weekend. Hii weekend ni refu lakini umetubamba tu yani. Tutumie na mimi nitumie namba yako tutakuwekea sadaka. You cannot do that. Unafurahisha kila mtu why? Wakati watu they are mourning. Unaamua tu pyu. Injection. Umewadunga na shindano gani hiyo? Polio. Okahaha. Kila mtu amepokea yake. I love it.
Bro, what are you talking about, man?
Kila mtu amedungwa yake. Mnatoka huko mkienda mkisema kwani tuliita nani? Umesikiaje? Huyo pastor ni mzuri. Mungu akubariki sana pastor. Unaitwa pastor nani tena? Tuma namba yako na majina ya M-Pesa juu ya watu wenye wako nchi za nje. Lazima tuweke sadaka. You are a nice person.
This one bishop bwana. Bishop. Bishop apewe chai. Bishop apewe chai bwana. Bishop ameamua kufunguka roho yake yote. Bishop amekuwa courageous enough kusema kitu wa Kenya wanataka kusikia. Huyo bishop bwana. Bishop. Bishop ametumia platform vizuri. Bishop amefunguka roho na ameamua juu wako wote, wacha niwaongeleshe. Kazi mzuri sana Bishop. Bishop, Mungu akubariki.
Wakenya nyinyi ni manongwe sana. Nyinyi ni madingoingo, nyinyi ni blood. Yani you guys are beyond redemption. Mi hata sijui nitasema nini. Yani hata mwili ya baba haijapoa. Mwili ya baba haijapoa. Mshaanza kusema oh, kwa hizo siku 7 mnataka mwekewe siku moja ikuwe siku ya maandamano. Ya nini? Mnataka kuandamana mkienda wapi, mkifanya nini? Ati oh baba alipumzika kitambo, juu Ida Odinga amekuwa Kenya, mbona hajakuwa na bwana wake kwenye yuko? Shida yako ni nini? Na kuhusu na nini? Mambo ya watu wawili na kuhusu na nini? Kenyans ati sasa huyu mwenye amenichokesha ni huyu mwenye anasema ati baba, ati Mungu amekumbuka Wajaluo, sasa akumbuke Wakale. What are you saying? Hiyo comment hata inamaanisha ni nini? What are you trying to say?
Don't ask me that stupid question.
You guys are beyond redemption. Wacheni baba apumzike in peace.
Tena narudia, Raila atasikwa, atamuka, Na hata wale waliokufa atafufuka moja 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 moja. Hivyo ndio watu tajua kweli maandiko ni ukweli. Ndio watu tajua wao uhubiri wamepita Yesu namna gani. Hao ni watafuta pesa kwa jina la Yesu. Kwa hivyo nitaongea siku ya Jumapili.
Kina nani watafufuka pamoja na Raila?
Ai, nimekisasema Raila ata baba yake na Fidel Tom Mboya Urukudio Makasembo, Jomo Kenyatta. Unasikia Jomo Kenyatta, Moi, Kibaki, JM Kariuki.
Watafufuka lini?
Jumapili watu taona ile ajabu bado jaonekana. Ndio sababu nimekuja, ndio watu tajua Yesu ndio Bwana, ndio Mungu. Hiyo jumbe yote mimi naleta sio mimi, nimetumwa na watu wa Kenya. Wanachukua maneno yangu na wanasoma internet na wanachukua. Hii ndio kweli imetokea.
Baada ya kazi tukiwa tumetulia tulia kidogo hapo nini, tunapewa kakitu kidogo kidogo hapo. Kwani mnacheka? Mimi kakitu kidogo nasema uji na chai.
Very nice, very nice. Hii speech ya Uhunye itanisukuma hadi December. Yeah. This one is gonna push me mpaka mwaka iishe. Yaani Uhunye ameongea hivi, Wakenya tukafeel ni kama baba wa taifa ameshabonga. Yaani baba wa taifa ameshaongea. See the kind of love Kenyans have for former President Uhuru Muigai Kenyatta. Hey! Hata mimi saa hii baada ya kazi nipewe tu kachai ama kauji. Wewe kama uelewi, wewe sijui tutakusaidia aje. We can't help you anymore. Kama hauna hapa kuelewa nayo, sidhani kama tutakusaidia. Lakini watu wengine ndio hujitafutia tu maneno. Mmeona akamzaeka anasema ati Rao hatazikwa Jumapili, atafufuka. What if sasa akose kufufuka? Kamzae utajificha wapi? Wapi? Mzae utajificha wapi? Twakupea heshima yako, miaka yako, we respect you. Lakini why are you not respecting us? Wewe ulisikia wapi? Ili happen wapi? Wapi kwingine isha ya happen? Sasa na ikikosa kufanyika hivyo, utajificha wapi? Utajificha wapi? Juu ile hasira iko na Wakenya sasa hiyo hawataki mtu ana mess na wao. Where will you hide yourself, you mzae? Babu ni kama umechoka na hii dunia. So tulia tu kwa nyumba, miaka isonge polepole. Mambo ya kusema ati oh, atafufuka Sunday, aha. Swali ni na ikikosa kuhappen, kamzae utajificha wapi? Juu Wakenya unajua ni ma DCI, they can chunguza you mpaka wakupate coordinates zako watazipata exact mpaka hapo ulikuwa umesimama. So babu, tukupea heshima yako, lakini jamani vitu zingine unafaa unaangalia unafaa unaangalia na unapima hasira Wakenya wako nayo before you talk. Juu Wakenya saa hii hasira wako nayo wanaweza kubeba juu juu mbio sana.